Mtazamaji wa Manara TV, jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Siku hii ya leo Manara TV tuko hapa 4 Point jijini Dar es Salaam katika kitovu hapa ambapo serikali kupitia ofisi ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ipo hapa ndani kwa ajili ya kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwa wahariri wa habari nchini. Hapo ndani wamealikwa wengi ambao tutawasikia wakiyazungumza mengi kuhusiana na tathmini ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, tafadhali ungana nami.
Tunapozungumzia waandishi wa habari ni watu hawa. Sasa hawa watu ni kwamba wanapokuwa wako aware, wamepewa taarifa sahihi kwa wakati sahihi, alafu wakapewa uhuru wenyewe kwamba wanaandika taarifa zao ambazo zinaendana na maadili ya kazi yao. Huu ndo uhuru wenyewe, bila kupotoka. Una balance story yako, lakini unaangalia mipaka yako iko wapi. Na uhuru wenyewe ni kwamba usiwe na uoga wa kuandika kitu chochote, cha msingi ni cha kweli. Huu ndo uhuru wenyewe.
We're happy and we're glad as UNESCO, the agency that is mandated to address issues of freedom of expression, access to information and media development in the world, in collaboration with our partners, the Office of the Commissioner for Human Rights, UNA Tanzania, and Tanzania Editors Forum, to have media engaged from the onset, to have their views and their ideas and their thoughts to build the broader report and how it is that we can address the challenges, but also leverage on the opportunities for media through these processes.
Tunakutana hapa upande wa serikali, wadau ambao ni sekta binafsi na zamu hii imehusisha vyombo vya habari, lakini pia ni mchakato unaosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa na mashirika yake yaliyoko chini yake ikiwemo UNESCO, kuangalia jinsi nchi inavyokwenda katika mifumo ya utawala bora. Na utawala bora na utawala wa sheria unahusisha nyanja nyingi. Unahusisha hali ya upatikanaji wa habari, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kutoa mawazo ya nchi. Lakini jambo moja pia nilisisitize, kuna kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa nchini kwetu. Haki inaendana na wajibu. Tusije kuwa kila wakati tunadai haki ya kupata sheria nzuri, uhuru wa kutoa habari, uhuru wa kutoa mawazo, lakini sisi vinywa vyetu hatuvichungi kidogo. Yaani unakuta mtu kwa sababu kinywa halipii kodi, kila neno linalokuja analifyatua. Kwa hiyo tunajikuta tunatengeneza migogoro isiyo lazima katika jamii. Katika ile social construction theory kuna dhahania ya kwamba lazima jamii ijengwe, iwe na upendo, iwe na umoja, iwe na mshikamano. Hamwezi kuwa na mshikamano katika jamii iwapo nyie ni watu wa kuporomoshiana matusi. Hili jambo tukilisema, baadhi ya watu wanasema ni haki ya kila mtu kutoa analoliwaza. Sasa ukiliwaza, fikiria kwamba lingekuwa linaletwa kwako. Kwa hiyo sasa sisi kama wanahabari tuwe sehemu ya chachu ya kujenga jamii iliyostaarabika.
Mtazamaji wa Manara TV, hayo ndiyo yaliyozungumzwa katika kikao hiki siku hii ya leo. Nikukumbushe tu neno kutoka UNICEF Tanzania, wamesema Tanzania na dunia kwa ujumla imebaki miaka 7 tu ya kuangalia na kujitathmini katika kuhakikisha ni kwa namna gani tumefikia yale malengo endelevu ya dunia. Kwa upande wake Balile ambaye yeye ni mwenyekiti wa jukwaa la wanahariri Tanzania, yeye amesisitiza na kusema kwamba vyombo vya habari na wanahabari nchini lazima tujitahidi kuhakikisha tunajenga jamii iliyostaarabika. Lakini kwa upande wake wawakilishi kutoka idara ya habari maelezo Tanzania, wao wamesema tukio hili ambalo linakuja litakuwa ni tukio la kipekee ambalo litakusanya waandishi wa habari katika kushuhudia ni kwa namna gani wanaweza wakafanya majukumu yao bila kuleta shida mbalimbali. Nikukumbushe tu hii ni Manara TV na jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Usisahau kutufollow pale Instagram, andika Manara TV underscore, na Instagram na YouTube wewe nenda pale ukaandike Manara.